Huwezi kukimbia kivuli chako.
Kwa nini mjomba?
Hiyo ndio hatima yako. Huwezi kukimbia dosari. Huwezi kukimbia kitu ambacho kinakuhitaji. Wewe pekee ndio damu zetu zinaendana. Nyota niliyokuwa nayo mimi inakuhitaji wewe. Huwezi kuikimbia dosari. Kuna jambo moja tu la kufanya. Walikosea kuchukua, walichukua kibuyu, lakini usinga waliuacha. Na huo usinga huwezi kufanya kazi pasipokuwa na kibuyu. Inatakiwa ukipate na uwasaidie wanadamu.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, lakini nawezaje kukipata hiko kibuyu sasa?
Uzembe wangu wa kuyapenda mapenzi ndio ulisababisha niangamie. Kwa hiyo basi, walitumia udhaifu wangu ili kuchukua hicho kibuyu. Kibuyu anacho Mayuki.
Sawa mjomba, nitajitahidi kwa hali na mali nihakikishe kibuyu kinarudi kwenye mkono wetu.
Utakuwa umenisaidia sana. Nafsi yangu haiwezi kupumzika kwa amani bila kumkabidhi mtu dosari. Ukiliweza hilo, basi mimi nitapumzika kwa amani na hutoniona tena nikimtokea mtu yoyote. Ukifanya hiyo kazi, basi nafsi yangu itapumzika kwa amani.
Dosari, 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 dosari.
Hebu nitie huyo Amne ndani.
Amne? Amne hayupo, ametoka.
Ina maana huyu mtoto amekuwa na dharau siku hizi, si ndio?
Mimi sijui, alikuja akaingia ndani akabadilisha nguo akatoka. Kwani kuna tatizo?
Mimi najua tu hiyo ni dharau. Yaani yule angekuwa na dharau angenisubiria. Unajua nimekutana na mjinga mwenzie kule, nimwambia arudi nyumbani hapa nisubirie. Yeye mpaka anachukua jukumu la kurudi nyumbani kubadilisha nguo na kuondoka, anamaanisha kwamba amenidharau.
Hapana, unajua Amne ni mtoto bado. Ungemsamehe tu, alafu ungejaribu kuongea naye kidogo kidogo angeweza kukuelewa.
Wewe.
Mshirika, nimekuita hapa, kuna jambo linanitatiza
Ni jambo gani hilo linalokutatiza?
kuhusu mwanangu, anasumbuliwa na ndoto mara kwa mara. Imefika kipindi mumewe anamtokea ndotoni, na si ndotoni tu, mpaka live.
Unazungumzia Pina?
Huyo huyo Pina.
Mimi nadhani ili swala sasa lishakuwa gumu. Kama mumewe anamtokea mara kwa mara, hilo ni tatizo. Inabidi tuitishe kikao cha washirika wenzetu wote ili tukae tulidiscuss hili tatizo.
Sawa, naomba unisaidie kwa hilo, maana lishakuwa tatizo.
Ili nitalifikisha kwa kiongozi mkuu na taarifa zaidi tutakupa. Ujambo lakini.
Kazi ulionipatia nimefanya kama ipasavyo, lakini nilichokigundua yule mganga hana maajabu yoyote, yaani ni mpigaji kama wapigaji wengine.
Nilikuwa na hofu naye, nikajua kutokea mtabibu kama yule katika himaya yetu ni jambo moja gumu sana, na ndo lilikuwa linanipa wakati mgumu. Lakini kama unaniambia sio mganga wa kweli, ni mpigaji, nimefurahi kweli. Kumbe ni Zuchu tu. Kuna taarifa nyingine?
Hapana, ila nilikuwa na wazo kidogo.
Endelea.
Hivi kwa nini tusiongeze washirika wengine ili tuweze kusaidiana majukumu, ili tuweze kupata dosari kwa haraka zaidi?
Wazo lako sio baya, wacha nilifanyie kazi kwanza.
Wasomi wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Kifimbo, usinione mjomba wako kama fetu ukanchukulia poa. Mjomba wako mimi nimesoma. Tena kipindi ninasoma mimi nilikuwaga na kaga ile wanaitaga black bencher. Black bencher mimi nilikuwaga na hadithi ya movie sana wanangu. Nilikuwa mimi mwalimu akija sifanyi chochote.
Mjomba mimi sirudi. Haki ya Mungu mimi njaa kwa nyuma.
Njaa inakuumaje uko unajificha kule kwenye maembe wakati mimi mwenyewe njaa inaniuma vile vile, lakini ninapambana katika mitikasi ili wewe hapo uende shule. Sasa sikiliza, leo nakupa adhabu. Na hii adhabu milele daima utaitumikia hata kwenye msalaba. Hata Yesu alitumikia msalabani.
Haki ya Mungu basi tukiwa tunaenda shule basi tupeleke basi kama muamini haki ya Mungu tena. Mimi sio naenda lakini mimi njaa kwa nyuma. Na penyewe bila kunikimbiza ngupo naenda shule tu mwenyewe mmeniforce tu pale.
Aha, unataka nikupeleke shule. Sasa mimi nitakuwa school bus wa kwako, yaani umenikodisha private school bus, nitaitwa Pringadu Kifimbo School. Nitakuwa nakupeleka shule. Na ole wako nikupeleke shule usifike ukiwepo na mimi. Marehemu mama atafufuka afu atalia kama Tazani. Oh, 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 oh. Chini. Eka nyama serikali chini. Wakati mwalimu akikwambia 1 jumlisha 1 ukimjibu 2 umekosea, unamwambia 9. Sana kuchapa fimbo hizi 3. Eka nyama serikali. Okay. Kimya. Usipige kelele, wakaja Watanganyika hapo wakasema wanataka kuchanganya mchanga. Ship, ukifuta hivi na mimi nafuta, naanza upya. Unanikumbuka machungu nilivyokuwa nachapoka na mwalimu wangu wa stadi za kazi. Kimya. Inauma. Haya, nenda ndani kama inauma. Nenda ndani kama inakuuma. Kama inakuuma chomoa. Elimu ni ufunguo wa maisha, lakini huyu anataka maisha sijui afunguliwe na nini. Ukila nibakizie na mimi nimemchapa mjomba.
Mtaalamu, nimekuja kwako, nina matatizo. Kila ninapopita wananichukia. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Walimwengu ni wabaya.
Baba hana udogo baba.
Hana udogo.
Baba jini hana udogo baba.
Hana udogo.
Baba jini hana udogo baba.
Hana udogo.
Baba jini hana udogo baba.
Hana udogo.
Baba hana udogo baba.
Hana udogo.
Baba jini hana udogo baba.
Hana udogo.
Tiba yako ni rahisi sana, lakini wanaokufanyia haya ni walimwengu. Walimwengu ni wabaya. Ulichokosea, ulikanyaga mchanga aliyokuwa ametegewa tego mtu mwingine, kwa hiyo una nuksi.
Kwa hiyo hapo utanisaidiaje?
Dawa yake ni ndogo sana, inatakiwa uoge maji yenye dawa. Utaondoka na huyu binti, utachukua kijiti cha mbaazi, utachanganya na kijiti cha muogo, pia ukachukue na majani ya mwarobaini ukamwogeshe.
Sawa mjomba.
Ukipona, ukianza kupendwa na watu, ndipo utaleta sadaka.
Sawa, nimekuelewa.
Inabidi uende mwanangu.
Mwanangu, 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 soma kitabu mwanangu, uijue miti mwanangu, ila kaa ukijua mwanangu, hakuna mganga zaidi ya Mungu. Mwanangu, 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 soma vitabu mwanangu, ila kaa ukijua mwanangu, hakuna mganga zaidi ya Mungu.
Uko sawa kweli wewe?
Mbona niko sawa tu?
Sasa kama uko sawa, kwa nini yule mtu anagonga geti muda mrefu vile na usikii?
Ah, kuna mtu anagonga?
Yaani kwa hiyo wewe ndugu yangu wewe umekosa ngoma za kupiga mpaka unamfanya ngoma huyu mtoto, si ndio? Yaani wewe kila siku unampiga tu. Nataka uniambie shida ni nini mpaka unampiga huyu mtoto? Na wakati wewe unajua kabisa yani huyu dogo mama yake ndo ameshavuta na sisi ndo baba, sisi ndo mama, ndo kila kitu yani. Wewe uone unavyokuwa unampiga piga mpaka anajisikia unyonge. Sasa hayo malezi gani hayo ya kupigana pigana?
Hata wanasayansi wanasema hivi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa huyu tukimlea kama andazi atakopo ni andazi, ila tukimlea kama muhindi wa kuchoma atakuwa kama muhindi wa kuchoma, maana atakuwa ni mgumu. Ndio maana mimi nikampiga bakora tatu, mtoto kaacha shule.
Ndiyo umempiga kwa sababu gani umpige? Nataka nijue sababu gani ambazo zimekufanya mpaka wewe umempiga huyu dogo.
Sababu mimi ya kumpiga huyu, nimemkuta kwenye maembe kule kwa binti Rasuli anaangua maembe. Sasa pale ni shule, huyu skuli no go, hataki kwenda shule, mtoro mzee wa machimbo. Nampa hela zangu ili aende shule, afike kwamba najitolea kama mzazi. Hafiki shule, ina maana kwamba anakuwa ananichezea mimi akili, pia anahujumu uchumi. Elimu ni bure, ila sisi tujitolee tu, lakini analeta upumbavu. Nitakupiga kofi lingine mimi,
Wewe anachokisema mjomba wako kweli?
Ndio.
Na kwa nini wewe unanidanganya mimi? Wewe si umesema amekupiga bila sababu yoyote? Kumbe ujenda shule, wewe ni mtoro wa shule, si ndio? Wewe kinachokuuma si pesa zako unazompa huyu kwenda shule, ndio sababu ambayo inakufanya wewe umpige pia, si ndio?
inaniuma sana.
Sasa kuanzia leo sitaki utoe hata shilingi 10 yako kumpa huyu dogo. Sijui umenielewa? Hilo jukumu lote nitabaki nalo mimi. Nitatoa kila kitu kinachostahili kwa huyu mtoto. Pesa ya shule, sijui pesa ya kula, sijui ya nini ya nini ya nini, mimi ndo nitasimamia. Alafu wewe jukumu lako utakuwa unamchukua unampeleka shule kila siku. Chochote kitakachojiri unatakiwa uniambie mimi na sio kumpiga huyo. Na wewe masuala ya kifala mimi sitaki hapa. Sijui umenielewa? Yaani unatakiwa uende shule, uende shule. Fuata majukumu yako. Habari za kutoka hapa kwenda kwenye miembe huko, mimi sipendi hizo tabia. Ndio maana unapigwa na huyo mjomba wako. Sasa kama yeye alikuwa anakupiga bakora, hey, mimi nitakuja na kutia vichwa. Sijui umenielewa?
Hapo sawa, nimekuelewa wewe. Sasa kuanzia leo mimi ni school bus. Ole wako usifike shule uone mtolee tolea mimacho. Hilo hapo brother, naona limeisha tayari.
Wewe shangaa tu nikodolea macho kama umepoteza nauli.
Wa. Pigo gani hizo? Unagonga geti, unafunguliwa, unapitiliza mpaka ndani. Ndio sheria za wapi?
Oa samahani mwanangu. Nilikuwa na shida na kuna dada mmoja hivi anaishi humu ndani.
Dada gani wewe unamuulizia wewe? Maana hamkuna dada mwingine zaidi ya Pina mundani.
Ndio huyo huyo. Si ndio dada mmoja hivi ambaye alifiwa na mume wake. Na mazungumzo naye. Kwa hiyo kama yupo please naomba uniitie.
Sasa unakuja kwenye mji wa watu, unafunguliwa geti, unataka kwenda kuzungumza moja kwa moja na mke wa mtu. Ndio ustaarabu wenu? Eh? Hizo pigo za wapi hizo?
Oa brother. Ndio maana nikamwambia samahani. Umeelewa eh? Alafu mimi ninajua kila kitu kama huyo alikuwa mke wa mtu na sasa hivi mume wake amefariki. Kwa hiyo mimi nina shida naye. Naomba uniitie kama yupo kaniitie, nahitaji kuzungumza naye. Kwani shida iko wapi brother?
Ah. Kumbe unajua ni mke wa mtu na aliolewa mume wake akafa. Kwa hiyo ulifanya makusudi kupitiliza, si ndio? Sasa toka nje ya geti.
Kwani wewe kwenda tu kuniitia ndio imekuwa kesi yani?
Nisikilize bwana. Wewe huna ustaarabu. Nimesema toka nje ya geti. Au unataka nikuitie mwizi? Nikuitie, nitakupigia kelele za mwizi hapa. Wewe toka nje ya geti bwana.
Wa fresh mwanangu. Yaani watu wengine mwanangu mkitoka Mbwinde mkija hapa mjini kwenye nyumba kali ni mjiona nyie ndo makontawa. Wakati wenyewe na korokoroni tu mfungwa mageti yani. Acha ushamba bwana.
Toka bwana. Ya kwenye miji ya watu mnavamia vamia tu. Fudem naye huyu.
Ah, mambo vipi?
Safi. Kwanza bora nikutana na wewe. Huu mguu unaouona huu ni wa kwako.
Ah, kama kwangu basi nigee mguu wangu.
Sina maana kwamba nikupe huu mguu, na maana kwamba nakuja kwako. Unakumbuka jana ulichoniambia?
Ah, nakumbuka jana nilikwambia naenda omu, nikitoka omu nikipata upenyo nitakuja kwako. Na nikakwambia kabisa nakuja kulala. Si nilikwambia mimi mwenyewe?
Sasa mbona hujafanya hivyo?
Sifanya hivyo kwa sababu jana yenyewe nilipofika tena nyumbani nikakutana na mazinzo kibao. Kwa mwenyewe si unajua kama pale naishi na mdogo wangu pamoja na mpwa wangu ule mtoto wa marehemu dada yangu. Kwa hiyo nikakutana wale watu unajua wanapokaa pamoja kila siku wanakuwaga wanagombana gombana. Sasa yule mdogo wangu wenyewe mapepe. Umeona? Yeye hajui kama yule ni mtoto. Kwa hiyo inabidi nikae pale ni solve. Kwa hiyo nilivyo solve lile jambo nikawa nimevuruga kabisa. Leo yenyewe tena asubuhi tena nimekutana na mambo mengine. Yule ajenda shule mara hivi mara hivi. Kwa hiyo navurugwa sometime.
Basi mwenzio mimi jana nimekusubiri, subiri, subiri na wewe, sioni mtu.
Mimi naomba tu nisamee bure. Mimi nadhani tufanye siku nyingine. Aidha kama leo nitarudi katika mishemishe zangu mapema basi nitakuja.
Basi sawa, ila kumbuka kuwa ahadi ni deni, lazima utimize.
Usijali. Mimi nikiahidi natimiza ahadi yangu. Yaani mimi sio kama Yesu. Alituambia narudi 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 mpaka leo hajarudi. Kwa hiyo mimi nikikuahidi tu basi natimiza. Na ukiona sijatimiza labda ndio hivyo, kuna mambo mengi kichwani.
Fresh basi baadaye.
Baridi.
Ujambo, lakini unajisikiaje huko ulikotoka? Maki ni bahati iliyoje kukutana na mtoto mzuri kama siku ya leo. Maki siku zote unaipiga chenga kama Maradona au Messi. Mimi tuna wakati mtoto mzuri. Sasa nataka leo nihakikishie. Vipi jibu langu?
Hivi mzee, ukiona mwanamke anakukimbia kimbia, anakupiga chenga, ujue hakutaki. Mimi sikutaki.
Unasema? Kwanza hujafikia kuitwa mwanamke. Wewe ni msichana. Ndio maana mimi nikakuchagua wewe. Hujafikia hatua ya kuitwa mwanamke wewe. Rekebisha sentence yako.
Hivi unavyojiangalia, una hadhi ya kuwa na mimi wewe? We mzee, hivi umekosa hadhi zako kabisa wazee wenzio. Umeona, umeniona mimi hapa ndio kutoka na wewe.
Umemaliza. Kwa hivyo ndio ulivyofundishwa na wazazi wako kwamba ukiwaona watu wazima uwatukane na kuwatusi, si ndio? Sasa kama unijui, kama unanisikia, nitakuonesha.
Usinitishie. Hayo maneno nishaambiwa na watu wengi tu. Kwa hiyo sikuogopi.
Dosari, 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 Dosari.